Jumapili kwangu ni kwenda kanisani. Hiyo nidhamu ni binafsi na sheria yako wewe, mpaka roho yako inajua kwamba huyu msimamo wake ni huyu. Hiyo nidhamu ni ya binafsi. Mimi nilikuwa najaribu kuambia, lakini sikuambia nilikuwa nafanya nini. Mimi kufunga siku 3 kavu nilianza wakati napigana na ujana, wakati napambana na ujana. Pamoja na kwamba Mungu alikuwa anaendelea kunisemesha katika vitu vingi. Cha kwanza mimi nilikuwa na shida ya hasira. Hasira. Na Mungu alinisemesha kwa nini hasira? Hasira ilikuwa ni sababu ya nini? Aliniambia sababu ya hasira. Ndipo nikajifunza kufunga siku hizi kavu. Wakati ninapambana na kavu, nilikuwa napambana na mwili wangu pia. Kwa sababu nilikuwa sijaoa. Tunaenda sawa sawa. Nilikuwa sijaoa. Napambana na mwili wangu. Nilimwambia Mungu sikutende dhambi mpaka nimeoa. Nikajiwekea hiyo nidhamu. Nikajiwekea hiyo nidhamu, sifanyi mpaka naoa. Kwa hiyo kila wakati mwili ukiwaka, najua ni wakati gani napaswa kufanya nini. Nitakesha. Nitautafuta uso wa Mungu. Mungu hapa nisaidie. Kuna nidhamu ambayo nimejiwekea, nilikuwa nimejiwekea na mpaka leo haijawahi kuondoka. Vijana, naomba nikwambie, kama unajua umejiwekea malengo, hutakuwa na mahusiano mpaka wakati umefika. Usiruhusu mazingira yanayohusiana na hicho kitu kabla ya wakati wake. Biblia inasema usiamshe mapenzi kabla ya wakati. Sijui tunaenda sawa sawa? Kwa sababu wengi uzinzi ndio unaoangusha, na ukisha kujaribu umekula kwako. Kwa sababu mwili huu ni kama chakula tu, unapokula tumboni afu kesho unasikia una njaa. Tunaenda sawa sawa? Na hakuna kifo kibaya kama kifo cha eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha kiroho kwenye eneo hilo ni kibaya mno. Kibaya mno. Naongea na vijana wa kiume, naongea na vijana wa kike. Haleluya. Haleluya. Naongea na vijana wa kike na vijana wa kiume, na walio kwenye ndoa na ambao hawajaingia, naongea nao. Hatima yako unailinda kwa nidhamu binafsi. Lakini nidhamu binafsi inalindwa na maombi. Achana na ile self discipline, maombi ya kuombea hatima yako, kujiombea wewe mwenyewe, kuombea na kesho yako. Sio kama tunaenda sawa. Hatima yako inaombewa. Inaombewa. Unaombea kesho yako. Unaombea ulichokibeba. Ni kama mtu mwenye mimba inayopaswa kuzaliwa. Kama hicho kitu ulichokibeba hujaanza kukiona, manake ni mimba haijaanza kuzaliwa. Lazima uiombee hiyo mimba mpaka imezaliwa. Jambo la tatu, lazima uwe na mtu wa mfano wa kuigwa. Mtu wa mfano wa kuigwa. Your role model. Maybe your friend, maybe your elder, maybe your pastor or what. Ambaye ni mfano wa kuigwa kwako. Anaweza akawa na kufahamu au hakujui au mjui, lakini yule ni role model. Unatamani kuwa kama, hautakuwa kama yeye, lakini utakuwa na nidhamu ya kufikia katika viwango vile kwa discipline ile. Sijui unanielewa? Haleluya. Nidhamu ile, kuwa kama nani? Mimi wakati nimeokoka, nimeokokea kwenye mkutano wa Mwalimu Mwakasege. Nimeokokea kwenye mkutano wa Mwakasege. Wakati anafundisha sikuwa namuelewa kabisa, ila nilikuwa napenda sana kununua vitabu vyake. Baadaye nikaona hii kitu nisichoielewa hii itanisumbua. Inabidi niingie kwenye kikundi cha watu ambao wote tunaongea kwa viwango vile vyote, wachache wadogo wadogo tunaongea kwa viwango vile. Ndio tukakutana kikundi cha Uamsho. Tukakaa pale. Tukaanza kufundishwa A, E, I, O, U ya mambo ya kiroho. Sijui tunaelewana. Lakini nikawa natamani nikiwa pale nikakutana na ndugu mmoja, mtu kaka yetu yuko hivi. Alikuwa anapenda sana kushuhudia maisha yake, akiambia mimi nikiwa kijana mimi nilikuwa nafanya hivi nafanya hivi. Ile kitu nikawa naipenda sana. Yaani anani inspire. Yaani ananishawishi, ananihamasisha. Kwa hiyo nikamfanya kuwa kama kakangu.
Jambo lolote namuuliza. Na alikuwa karibu sana kwa sababu ndiye alikuwa mlezi wa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu na mtu wa mfano. Unaweza ukasema Biblia mbona haionyeshi Elisha na Elia, nani alikuwa mtu wa mfano? Elisha na Elia, nani alikuwa mtu wa mfano? Elia. Si ndio? Alikuwa na kijana wake. Soma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Mstari wa 5 ndio utaona maneno ninayokuambia anapoambiwa nalikujua. Hebu soma kama umepata.
Tasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni
Kabla hujazaliwa, hujatoka tumboni nikakutakasa.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Shauri lake, kusudi la Mungu ndani mwake ni yeye awe nabii wa mataifa. Sawa sawa. Maana yake kusudi la Mungu aliliweka kabla Yeremia hajaingia kwenye. Sawa sawa.